Cha kusema anapokuja kawaida, tulipokuja mpaka leo hajaacha kusema kitu, lakini tunasema hivi, aliposema eti oh, sijui cheni sijui, watu wakapoteana huko nyuma, na mimi watu wakavunjana koo, kila mtu akapoteana, lakini anaye udogo wake wa Shindo, udogo wa mipango, jambo lema la moto, sawa eh? Mama kama mama ulikuwa utambulisho wa somo. Nasema hapa kwa utambulisho wa mzazi kama mzazi, mama mzazi, mama yake na mtoto wetu kipenzi, anaye mdogo wake wa Shindo, mdogo wa familia. Tuletea watoto watatu, tupunguze yale. Unamwita Salama Bwangi, mama mdogo, mama mdogo, mama mdogo Salama. Ah, wote ni mkute. Ila tunaye mama aliyetambulishwa. Huyu mama hajawahi kuachwa, anatambulishwa kila mnapokutana hivi, anaitwa Mama Rukia. Ehe, hapo hapo usiruke, wapungie tu mkono hapo hapo. Ila tunaye pia mama mdogo ambaye ni mdogo wake na Mama Rukia, unamwita Aziza Chande. Huyu Aziza hajawahi kutuacha popote alipo, alipo tupo, tulipo yupo. Ila pia tena tunaye festiboni wa Mama Rukia anamuita Kuruthum Katoto. Huyo ndo festiboni wake, yani alipo yupo, alipo tupo. Lakini tunaye Amina Daudi, lakini huyu ndio mkoba wake wangu wa Shindo, huyu hapa huyu. Lakini tukigombana, tukishindwana, tukitiana ngumi, tukibana kofi, naye Mama Yu huyu kazi yake kusuluhisha watu waliopoteana, wanamuita Mama Yu tajiri, baraza la usuluhishi huyu hapo. Lakini tunaye ndugu yetu huyo, wacha kwanza ugomvi, yeye mkono kwenye ugomvi tu. Unataka kumchamba mtu, mtu wa kuchokoza una hata umaalumu, hata kama ni sababu, mwite Hamida Msimbazi. Anapenda ugomvi kuliko kula. Bora mnyime kula sio kwenye ugomvi. Yaani unapenda kula hamna, ila ugomvi nyuma upo, basi anakupokea. Lakini tunaye mtoto wetu wa kipekee sana. Mtoto huyu tunaye mmoja tu, mtoto wetu wa Shindo, tunamuita Ashura. Huyu mtoto wetu tukiwa eti jamani mwitike. Huyu ndio mtoto wetu wa kipekee sana. Lakini tunao ndugu zetu wa kipekee Maikram. Ikram mdogo, Ikram mkubwa, Ikram Mizungu, Ikram Bwangi, safi kabisa. Tuna usingizi wa mjomba yetu, usingizi wa Haji Bwangi uko hapo. Tunao ndugu yetu wa Shindo, ndugu zetu wa damu wanamuita Lailati, punga mkono kuone wakuone. Lakini tunaye pia wanamuita Adija Mwipi, punga mkono watu wakuone. Lakini odo kama odo sawa. Lakini pia tunaye ndugu amekuja aliyefunga safari kutoka Iringa, amekuja na begi lake pale, tukasema hey, tarehe 3 koma we. Tukamuuliza kwani leo umekuja kwenye shughuli, umekuja kupumzika? Tunaye Rehema Washaka kutoka ng'ambo, ila amekuja kwa upendo wa Mkubwa Ismail Msati, amemfuata. Lakini tukasema unapokuja kama alivyosema Hamida, anapokuja tunapompokea, basi ndivyo Rehema na wengine wengi, tuna wengi. Lakini pia vile vile tuna jirani yetu, mwakilishi wa majirani wote wasio na kinyongo, Fau wetu, Fau koma wewe.